Polisi katika kaunti hiyo wanaendelea na uchunguzi wa mauaji tata ya watoto wawili waliouawa mkesha wa Krismasi. Mama ya watoto hao akitajwa kuwa mshukiwa mkuu. Mama huyo sasa anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho, kama anavyotuarifu Emily Chebet.
Nje ya kituo cha polisi cha Kikuyu, Paul Gaitho anaonekana kuzongwa na mawazo kufuatia matukio ya mkesha wa mwaka mpya ambapo wanawe mvulana wa miaka 7 na msichana wa miaka 3 waliuawa ndani ya nyumba yao.
Watoto wamehijackiwa. So mi wakati niliambiwa hivyo nikatoka, ndio nilitoka na marafiki zangu tukaenda hadi kwa nyumba.
Mkewe Gaitho aliye mama ya watoto hao sasa ndiye mshukiwa mkuu. Kulingana naye, alipokea simu akitakiwa kufika nyumbani kwa madai kuwa mkewe alifumaniwa na watu wasiojulikana na kwamba watoto wake hawapatikani.
Stori zenye nilipata, nilikuta si kuhijackiwa, nilipata kaa ni watoto washauawa.
Nilikuwa nikimuuliza ni nini, alianza kutaja watoto. Sasa mimi kwa kufikiria kwangu nilifikiria watoto alimewawacha huko kwa barabara ama nini. Sasa mimi nilichukua pikipiki kwenda nikiangalia kwa barabara hivi hivi.
Kulingana na mkuu wa polisi eneo la Kikuyu Catherine Ringera aliyefika kwenye eneo la tukio usiku huo, watoto hao walikuwa wamefungwa mikono yao.
Kwa kijana alikuwa amefungwa nyuma na alifungwa na kamba ya viatu ya white. Halafu kwa mdomo yake alikuwa amewekewa blouse, isipokuwa hatujajua kama ni ya msichana ama ni ya nani, lakini ni nguo ya mtoto, na wakati tuliuliza tulielezewa hiyo nguo ni ya hiyo mboma.
Kulingana na Ringera, simu ya mama huyo ilikuwa imevunjwa. Pia walipata karatasi inayokisiwa kuandikiwa mumewe alipe deni, jambo ambalo Gaitho amelipinga kwa madai kuwa hana deni la mtu yeyote. Majirani wakisema mama huyo anayezuiliwa na polisi alikuwa amesafiri hadi baada ya Krismasi.
Watoto hata mimi naumia kwa sababu watoto hao niliwachukua kama wajukuu wangu. Na huyo mtoto wa miaka 3 alizaliwa tu hapa.
Kulingana na ile statement zimeandikwa, na hata sisi kulingana na vile tuliangalia, vidole zote zinaelekezwa kwa mama.
Mama huyo atafikishwa mahakamani hapo kesho. Matayarisho ya mazishi ya watoto hao unaendelea hapa nyumbani kwao katika eneo la Thamanda katika kaunti ya Kiambu, huku polisi wakiendelea na uchunguzi. Emily Chebet, runinga ya Citizen, kaunti ya Kiambu.